Na Baba yetu
We thank you, our God and our Father,
unaishi mbinguni mahali palipoinuka sana.
who live up above in heaven.
Tuko chini ya miguu yako katika jioni ya leo,
Under your feet this evening, O Lord,
tukikushukuru kwa sababu ya mchana mzima.
we thank you for the whole day.
Asante kwa ajili ya sabato ya leo.
Thank you for the Sabbath of today.
Lakini tunapoenda kuhitimisha vipindi vya leo,
And as we are going to end the sessions of today,
tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi,
we request for your Holy Ghost to abide with us.
ukatuongoze tena katika kipindi hiki cha jioni.
Lead us again in this evening Vespers.
Roho wako mwema akapate kutufundisha,
May your good Spirit teach us.
na hata tunapomaliza vipindi vyetu
And as we are ending our programs,
tulisifu na kuliinua jina lako.
that we may glorify your name.
Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi,
Thank you for you shall abide with us.
kwa kuwa tunaomba tukiamini katika pendo lako. Amina.
For so we have prayed in your love. Amen.
Sabato ni njema.
Happy Sabbath.
Sabato njema.
Happy Sabbath.
Habari za jioni watu wa Mungu.
How is the evening, God's people?
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya sabato ya leo,
We would like to thank God for this Sabbath of today,
kwa sababu yeye ni mwema kwetu.
for He has been so good to us,
Ametulinda katika vipindi vyote vilivyopita,
protecting us through all the previous programs.
lakini imempendeza tena katika jioni ya leo
And it has been good before Him that this evening,
tuweze kurudi kwa ajili ya kuhitimisha sabato yetu takatifu.
that we may come again for this evening Vespers.
Hivyo somo letu la leo lina kichwa kinachosema
So our subject of today is entitled,
ibada ya kweli.
True Worship.
Ibada ya kweli.
True Worship.
Na somo letu limejengwa katika kitabu cha Wakolosai
And our subject comes from the book of Colossians,
3 na mstari ule wa 17.
the third chapter, 17th verse.
Nalo linasema,
And it reads,
na kila mfanyalo
whatever you do,
kwa neno au kwa tendo,
in word or in deed,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
do all in the name of the Lord Jesus,
mkimshukuru Mungu kwa Baba yeye.
giving thanks to God the Father through him.
Kutokana na fungu hili
According to this text,
linatueleza ya kwamba
we can see that
masumbufu mengi na magumu tunayoyapata katika maisha yetu,
the troubles and the problems we are encountering in our lives,
wakazi wengi wa dunia,
dwellers of earth,
kumekuwa na chaguo la mwisho kabisa kwa Mungu wetu.
they set the last choices to people of God.
Mungu wetu tumemweka wa mwisho katika mambo yote.
But we have put God the last in all of our doings.
Na hivyo swala la ibada ambalo ndicho kiini cha fungu hili
And so the worship thing that is the center of this text
limekuwa halina uzito katika maisha yetu.
has lost its weight.
Ibada
Worship and worship.
zimekuwa ni siku ya Sabato tu.
Worship has been only on Sabbath days.
Na hata hiyo siku ya Sabato
And even on that Sabbath day,
wengi wetu tunakuja tukiwa tuna mizigo mingi katika mioyo, katika vichwa vyetu pia,
most of us come with a lot of burdens in our hearts and our head and our thoughts.
ambazo mizigo hiyo ambayo tumeibeba katika mioyo yetu
The burdens we carry
imekuwa ikitutoa katika huduma ya ibada.
has been taking us out of worship services.
Hivyo wengi wetu tunatoka tukiwa hatuna kitu katika vichwa vyetu,
So most of us get out of the church while we have nothing that we have learned for that day.
na katika mioyo yetu hatuna jambo lolote tunalojifunza katika mioyo yetu.
And in our hearts we have nothing that we learn.
Lakini katika kitabu cha Injili ya Yohana
But again in the book of John,
4 na mstari ule wa 23,
the Gospel of St. John chapter 4 verse 23,
Yesu anasema,
Jesus says,
lakini saa inakuja
but the hour comes,
nayo sasa ipo,
and now is,
ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba
when the true worshippers will worship the Father
katika roho na kweli.
in spirit and in truth.
Kwa maana Baba
For the Father seeks
awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
such to be his worshippers.
Akajibu hoja mama Msamaria alipomuuliza.
He answered the question of a Samaritan woman.
Mama Msamaria alimuuliza Yesu juu ya ibada
The Samaritan woman asked Jesus about worship
na mahali pa kuabudia.
and the place of worship
Katika mlima ule wa Samaria,
on the mountain of Samaria,
na kule Yerusalemu.
between Mount Samaria and Jerusalem.
Yesu akajibu.
But Jesus answered,
Na jibu lake linaonyesha kuwa
and his answer indicates that,
sehemu halisi ya kumwabudu Mungu ni katika uwepo wake.
and it indicates that the true place to worship God is in his presence.
Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli wajenge sehemu ya kuabudia.
And that's why he instructed the Israelites to build a place for worship.
Na katika kitabu cha Kutoka 26
And in the book of Exodus chapter 26,
aya zote zile
all the verses there
zinaagiza, akawaambia wamjengee sehemu ya kukutanika
instructs. He told them to build the tabernacle
ambapo uwepo wa Mungu utakuwa papo na pamoja nao.
where God's Shekinah is going to abide with them.
Lakini Mtume Paulo anatuambia
But Apostle Paul tells us
miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
our bodies are temples of the Holy Ghost.
ndilo hema la Mungu la kukutania.
It's God's tabernacle.
Sio lazima yawe majengo,
Not necessary for them to be the buildings,
makanisa, bali waabuduo humo ndilo kanisa.
the churches. But those who worship in those churches are the worshippers, are the church.
Ikiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
If our bodies then are the temples of the Holy Ghost,
basi ni kitu cha pekee cha kulinda zaidi.
then it is a special thing that we should protect so much.
Ikiwa ndivyo,
If so be it,
inatupasa kuwa kila tuwapo,
we are supposed that wherever we are,
iwe kazini,
be it in workplace, be it in offices,
iwe maofisini, iwe mashuleni, iwe majumbani,
be it in schools, be it at homes,
inatupasa tuwe na ibada.
we ought to worship.
Inatupasa tuonyeshe ibada.
We ought to worship.
Na mtindo mzima wa maisha yetu
And our lifestyle
katika kula, kuvaa,
in eating, in what we put on, drinking, speaking,
kunywa, kuongea, uwe ni ibada kwa kuwa tunamtangaza Kristo.
supposed to be worship, for we are proclaiming Jesus.
Lakini hata kutembea kwetu
But even the manner of walking,
inatakiwa tuonyeshe ibada.
we ought to indicate that we are worshipers.
Kwa majibu ya fungu lililotuongoza
In the answer to the question, to the verse that has guided us in this subject,
katika somo hili, kila jambo tunalolifanya ni kwa utukufu wa Mungu.
whatever we do is for the glory of God.
Hivyo kila Mkristo anatakiwa ajihoji na ajiulize maswali.
So every Christian is supposed to inquire himself,
Je, katika maisha yako kila kitu unakifanya kuwa ni ibada?
is it true that everything in your life you make it to be worship?
Au ibada yako umeiweka pembeni?
Or your worship, you have put aside worship?
Hilo ni swali la kujiuliza wewe mwenyewe na moyo wako.
That's a question to inquire yourself with your own heart.
Lakini kumbuka, unapojiuliza wewe mwenyewe,
But remember, when you ask yourself,
hata Mungu wako anakuuliza,
even God is asking the same.
je, kila unachokifanya ni ibada mbele zake?
Is it worship whatever you are doing?
Kama Mkristo
As a Christian, we are supposed to
unapaswa kuwa na muda kila siku kwa ajili ya ibada binafsi
make time every day for worship, for private worship.
na kumtafakari Mungu si siku za ibada tu,
And to meditate upon God is not only on worshiping days
au ibada zenye misukumo na mishikizo ya wengi.
or just being ecstatic in prayers.
Ibada inatakiwa ianze kwako wewe binafsi,
Worship is supposed to begin with yourself.
na ndipo ibada yako pia ifate katika familia yako,
Then your family should follow.
lakini pia ibada ifate katika kanisa lako.
Then it should follow your church.
Kama unamtegemea Mungu,
If you depend on God
uje kanisani siku ya ibada, siku ya Sabato tu,
and you want to come to worship only on Sabbath day,
ili uchajiwe imani yako.
that your worship can be recharged.
Fikiria kama wengine wote wangekuwa wanakuja siku ya Sabato tu
Think if every other person will come only on Sabbath days
kwa ajili ya kuchaji imani zao.
to recharge their faith.
Je, ni nani ambaye angemchaji mwenzake?
Who would recharge another person?
Kama ibada zetu tutazifanya siku ya Sabato,
If we will make only our worship to be a matter of Sabbath days only,
hakuna ambaye angeweza kumchaji mwenzake.
no one could be capable of recharging the neighbor.
Lakini kama ibada yako ni ya siku zote katika maisha yako,
But if your worship is a daily thing,
tunapokuja kukutanika siku ya Sabato,
when we meet on Sabbath day,
tunakuja kwa ajili ya kupeana chaji kwa ajili ya Kristo.
we come to recharge each other for Christ.
Mungu atusaidie tunapoendelea kujichaji.
May God help us as we are keeping on recharging ourselves.
Ibada binafsi iende mbali,
Private worship should go too far.
kujali kila wazo na tendo
Taking care of every act and deed,
na hata uwepo wenyewe.
and even the presence itself.
Kama kweli unamtukuza Mungu katika hilo
If you truly glorify God in that, or you are not glorifying God at all.
au la. Hata kwa habari ya kula kwetu,
Even in eating what we eat,
tunatakiwa kila tunachokula tumtangaze Kristo,
whatever we take in, we ought to proclaim Jesus.
kwa sababu hata kula kwetu ni ibada.
For even eating is worship.
Hata kila unachokunywa
Whatever you drink,
unatakiwa unywe ukimtangaza Kristo,
you ought to drink proclaiming Jesus.
kwa sababu hiyo pia ni ibada.
For it is also worship.
Hivyo katika yote unayoyafanya,
So in whatever you are doing,
una uchaguzi wa aidha
you have to make a choice.
kumtangaza Kristo ama kumuinua shetani.
Proclaiming Jesus or uplifting the devil.
Nikusihi rafiki yangu na ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza,
May I implore you, my friend and my neighbor,
fanya ibada yako ikubalike mbele za Mungu.
make your worship an acceptable thing before the Lord.
Fanya ibada yako isiwe ni ya kusukumwa.
Make your worship not something that you are forced to do.
Fanya ibada yako isiwe ni ibada ya jumuiya.
Do not make it just a communion.
Kama umeamua kumchagua Kristo kweli,
If you have decided to opt Jesus,
unatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli.
you ought to worship God in spirit and truth.
Tunapoanza siku ya kwanza ya juma,
As we are going to begin the week,
katika wiki nzima tutembee tukiwa tunafanya ibada.
throughout the week, let's walk while worshiping.
Ibada zetu zikakubalike mbele za Mungu.
And may our worship be acceptable before the Lord.
Wakristo wengi tunampenda Yesu kama Mwokozi na si kama Bwana.
Many Christians love Jesus as a savior, but not as Lord.
Maana akija kama Bwana anakuja kwa haki na rehema.
Because when he comes as the Lord, he comes in mercy and justice.
Na sisi tunapenda rehema na baraka tu.
But we, most of us, like mercy and blessings.
Lakini haki na sheria kwetu ni mzigo.
But the law and justice to us, it's a burden.
Hebu tumfanye Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu.
May we make God to be the first in our life.
Nani anaweza kusimama akasema mimi nafanya ibada iliyo kamilifu mbele za Mungu?
Who can stand and say, I am a true worshiper before the Lord?
Nani anaweza akasema mimi namuinua Mungu katika maisha yangu kwa ajili ya ibada yangu?
Who can say that I am uplifting God in my life through worship?
Kila mtu anapojitazama na kujitathmini katika moyo wake,
When everyone searches his own heart,
wote tumepungua katika ibada zetu.
we all have fallen short in our worship.
Tunahitaji rehema.
We demand grace.
Tunahitaji Mungu aturehemu
We only demand God's mercy,
ili ibada zetu zikawe za kicho mbele za Mungu.
that our worship can be respectful before the Lord.
Ninacho kisa kifupi wakati ninasoma.
I have a short story which dates back when I was in school.
Nilisoma mkoani Tanga.
I studied in Tanga region.
Wakati fulani nilipokuwa natokea shuleni, tunatoka likizo.
Sometimes when I was from school to home,
Wakati tunarudi nyumbani, tulipofika stendi,
on our way home at the bus stop,
tulikuwa tumejaa wanafunzi wengi,
there were a lot of pupils,
lakini pia walikuwepo abiria wengi ambao wako katika kituo kile
but there were also many more passengers in that bus stop.
wakiwa wanasubiri mabasi kwa ajili ya kuelekea nyumbani.
They were waiting for the buses to board them home.
Lakini wakati tuko pale tumesubiri magari,
But while waiting for the buses to come,
alitokea mama mmoja alikuwa anataka kuvuka barabara.
it happened that a certain woman was about to cross the road.
Wakati anavuka barabara, ghafla yakatokea magari mawili yakiwa yanapishana.
And instantly there were two cars which were overtaking each other.
Hakika kilichotokea pale alikuwa ni Mungu.
And what happened there was only God.
Mama yule alivuka, magari yote ya pande mbili yaliweza kusimama.
Those cars stopped and the woman crossed safely.
Lakini kutokana na jambo lile ambalo Mungu amemtendea yule mama,
But because of what happened to the woman,
yule mama alitafuta eneo dogo pembeni ya barabara
the woman searched for a place alongside the road,
na alipiga magoti kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
and she knelt down to thank God.
Mama yule alinifundisha kitu fulani.
That woman taught me one thing.
Ibada si kwa ajili ya kanisani tu,
Worship is not only for the church,
na shukrani si kwa ajili ya kanisani tu,
and thanksgiving is not only in the church,
lakini ibada na shukrani mahali popote ambapo unaweza kuona uso wa Mungu.
but worship and thanksgiving is anywhere where you can access the face of God.
Mama yule alipiga magoti kwa muda wa nusu saa akiwa anaongea na Mungu.
The woman knelt for half an hour talking to God.
Siwezi kujua mama yule alikuwa anaongea nini na Mungu, lakini inaonekana
I do not know what the woman was talking to God, but
alikuwa anamshukuru Mungu kwa lile tukio ambalo lilitokea pale na Mungu alimuepusha kwalo.
it was visibly that she was thanking God for what had happened.
Ni mangapi ambayo tunakutana nayo njiani au mtaani yanayotukumbusha kumshukuru Mungu?
How many dangers and things we meet in the street that reminds us to thank God.
Hata unapojioji ndani ya moyo wako, yapo mengi ambayo umekutana nayo, lakini umemshukuru Mungu kivipi?
Just search your own heart and you'll see there are a lot of things, but how often have you thanked God?
Umekumbuka ibada yako si kanisani tu, ni mahali popote unapokuwa.
Do you remember that worship is not only in the church, but wherever you may be?
Kila mtu ajioji ndani ya moyo wake.
Everyone, please search your own heart
Je, ibada yako ni ya kweli ama ibada yako ni ya utani mbele za Mungu?
and ask whether you have true worship before the Lord or not.
Tufanye ibada ambayo ina kicho mbele za Mungu.
Let's worship a worship that revere God.
Ninacho kisa kingine pia.
I also have another story.
Wakati ninarudi shuleni,
When I was going back to school,
tulipokuwa tumepakia basi,
while in the bus,
basi lile lilianza kutoa moshi kwa kuashiria kwamba linawaka moto.
the bus indicated that it was burning.
Na wanafunzi kama wanavyojua kupenda kukaa backbencher kwenye basi,
And as you know, many students in Tanzania like to sit in back benches.
na mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, nikiwa nimekaa backbencher.
I was also seated in back seats.
Kwa hiyo katika msongamano ule wote, katika kushuka ndani ya gari,
So in the struggle to get out of the bus,
niliona safari itakuwa ndefu sana mpaka kufikia mlangoni.
I saw that the journey was too long for me to reach the door.
Hivyo niliweza kufungua dirisha la gari
So I opened the bus window
na kuruka katika dirisha lile.
and jumped off the window.
Tuliruka wanafunzi wawili.
We were only two students who jumped through the window.
Lakini baada ya pale
But then thereafter,
alitokea mama mmoja tu
only one woman
ambaye alituchukua pembeni akatuambia tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
who took us aside and told us, let's thank God for that.
Na gari lile liliweza kusimama likiwa linatoka moshi mwingi.
And the car was able to stop and the smoke was quenched.
Mungu alisaidia gari lile halikuweza kuungua.
God helped that that car did not burn at all.
Lakini tunakumbushwa ya kwamba
But we are also reminded that
tukumbuke kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
we ought to thank God in everything.
Tukumbuke kufanya ibada katika kila mahali tulipo.
We ought to worship wherever we may be.
Tukumbuke kumuita Mungu katika kila jambo.
We ought to remember to call God in everything.
Sawa na fungu langu la Wakolosai 3:17 linavyosema,
Just like that text which we have read from the book of Colossians chapter 3,
na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
that whatever you do in words or deeds,
fanyeni katika jina la Bwana,
do it all in the name of the Lord,
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
thanking God through Him.
Ni wangapi ambao wamekwisha kukutana na changamoto mbalimbali katika maisha yao?
At the time that you meet different challenges in life,
Ni wangapi ambao wamekumbuka kumshukuru Mungu katika changamoto zao?
how many remembers to thank God amidst the challenges?
Tunapokutana na changamoto katika maisha yetu,
When we encounter challenges in our lives,
tunapokutana na shida katika maisha yetu,
when we encounter problems in our lives,
naamini ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye hakutani na changamoto katika maisha.
I hope that no one here is free of the challenges in life.
Lakini tunapokutana na changamoto katika maisha yetu, tukumbuke kumshukuru Mungu,
But when we encounter the challenges, we should remember to thank God.
kwa sababu ndilo fungu letu linavyotuelekeza.
For thus, this text of this evening instructs.
Kupitia somo hili naomba niwakaribishe kwaya waweze kutupatia wimbo mmoja.
Through this subject, may I invite church choir for an item. Church choir for a number.
Endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako.
Put your firm dependence in God in your life.
Endelea kufanya ibada katika maisha yako.
Keep worshiping in your life.
Ibada yako isiwe ya msukumo.
Your worship should not be forced.
Ibada yako iwe ya kweli mbele za Mungu.
Your worship should be true before the Lord.
Lakini tukumbuke pia katika mjumuiko wa siku ya Jumatano
But also remember in Wednesday worship,
tunakuwa na ibada ya siku ya Jumatano.
we also do have Wednesday Vespers.
Hivyo ninakusihi ndugu rafiki,
So I encourage you, my brothers and sisters,
karibu katika siku ya Jumatano, siku ya maombi.
please come for the Vespers,
Tuendelee kuongeza uchaji katika maisha yetu.
that we may increase our respect before God.
Karibuni kwaya.
Welcome, choir.
Kuna pambano liko mbele yetu kati yake Mungu na mwovu. Ni pambano kuu kwa watu wa Mungu wanaomngojea Bwana. Kuna pambano liko mbele yetu kati yake Mungu na mwovu. Ni pambano kuu kwa watu wa Mungu wanaomngojea Bwana. Pambano letu si damu na mwili, bali neno la Mungu linatosha. Tumwombe Mungu atujaze Washindi na Yesu. Pambano letu si damu na mwili, bali neno la Mungu linatosha. Tumwombe Mungu atujaze nguvu, tuwe washindi na Yesu. Kuna pambano kwa watu wa Mungu, nani awezaye kushinda? Yu heri yule amtegemeaye, Bwana atamshindia. Kuna pambano kwa watu wa Mungu, nani awezaye kushinda? Yu heri yule amtegemeaye, Bwana atamshindia. Pambano letu si damu na mwili, bali neno la Mungu linatosha. Tumwombe Mungu atujaze nguvu, tuwe washindi na Yesu. Pambano letu si damu na mwili, bali neno la Mungu linatosha. Tumwombe Mungu atujaze nguvu, tuwe washindi na Yesu. Pambano letu si damu na mwili, bali neno la Mungu linatosha. Tumwombe Mungu atujaze nguvu, tuwe washindi na Yesu.
Amen.
Amen. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema.
Please wait.
Bwana ni mwema kanisa.
The Lord is good, church. And all the time. Hallelujah.
Hivyo katika safari yetu ya kuanza siku ya kwanza ya juma,
So in this journey of walking throughout this week,
tunapoianza siku ya kwanza ya juma,
as we are going for the first day of the week,
tukumbuke kutembea na ibada.
let's remember to walk while worshiping.
Kama kutembea kwetu ni ibada,
Let's make our walking worship,
kula kwetu ni ibada,
our eating a worship,
kunywa kwetu ni ibada,
our drinking a worship,
kuvaa kwetu ni ibada pia,
the way we put on our worship,
lakini kuongea kwetu ni ibada pia.
our speech, our worship.
Mungu atusaidie tunapoanza siku ya kwanza ya juma,
And may God help us as we are going
tukafanye ibada zenye kumpendeza Mungu,
through this week that we may bring worship,
tukafanye ibada zenye kicho mbele za Mungu.
worship that has reverence before God.
Wangapi katika jioni ya leo wanasema ya kwamba Mungu atusaidie katika kuianza siku ya kwanza ya juma
How many with me this evening are saying that may God help us to begin well this week,
kutembea katika ibada ya kweli?
walking in true worship?
Wanaweza kusimama pamoja nami.
You can stand with me.
Mungu atusaidie tunapoenda kutembea pamoja naye katika juma hili zima.
May God help us as we are going to walk with Him throughout the week.
Lakini Mungu atusaidie pia kufanya ibada katika juma hili zima.
And may He enable us to worship throughout the week.
Ibada zetu zisiwe ni siku ya Sabato tu,
And our worship to not be only on Sabbath days,
bali katika siku sita za kazi
but also in the 6 days of labor,
tuwe tukiendelea kufanya ibada zenye utukufu mbele za Mungu.
that we be worshiping before God.
Basi kufikia hapo ndio mwisho wa somo letu katika jioni ya leo.
And having said so, that's the end of this sermon of today.
Tuombe.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu katika jioni ya leo.
We thank God, our Father and our God, in this very evening.
Tazama muda huu na wakati huu Bwana,
See that this moment, O Lord,
tunaenda kuianza siku ya kwanza ya juma,
we are approaching the first day of the week,
siku ambayo itakuwa na misongamano mingi katika vichwa vyetu,
a week that is going to have a lot of problems and troubles and challenges.
na siku ambayo itakuwa na mambo mengi katika vichwa vyetu.
And there will be so many things in our thoughts.
Lakini tunapoianza siku hiyo,
But as we are approaching this day,
tunaomba tuanze pamoja nawe
may we begin with you, O Lord.
katika yote ambayo yatafanyika wiki hii nzima,
And in everything that we will do this week,
yakawe yenye utukufu mbele zako.
may they bring glory to you, O Lord.
Ukatufundishe kufanya ibada,
Teach us to worship,
na sio siku ya Sabato pekee,
and not only waiting on Sabbath day,
bali siku zote za maisha yetu
but always throughout our life,
tukawe tunafanya ibada ya kukutukuza wewe.
that we may be worshiping and glorifying you.
Na pia tukumbushe kukushukuru kwa mambo yote,
Remind us to thank you for everything,
kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
for you are our God.
Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi,
Thank you for you are going to be with us.
na asante kwa kuwa utatusimamia vyema na kutuongoza.
Thank you for you are going to supervise us and guide us.
Tunaomba tukiamini katika pendo lako.
We pray and believe in your love.
Amen.
Amen. Praise God.